Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha na Jihan
JIHANDIMACK.
Wanazidi kuwa marafiki. Watu wanasema kwamba haina namna, inabidi tu wake wenza waungane.
Wakubaliane. Unajua Jihani ni moja ya madada ambao walikuja wakatrendi sana siku za nyuma kwamba anatoka na DIAMOND.
Yeah.
Na baadaye huyu mdada kwa sababu alikuwa anaonekana kila event za WCB anakuwepo, event kubwa kubwa zote anakuwepo.
Alafu anapendeza.
Sasa alafu anapendeza.
Wakamuuliza nani ambaye anakupaga hizo?
Mara mama, na mama Dangote akaja siku yake alimposti, kwani ilikuwa ni Mzuchu eh?
Eh, ilikuwa Mzuchu.
Akaja akamposti na watu wakasema kwamba ni mdada, akamposti, watu wakasema hivi ni wi mpya, ni wifi mpya, ni shemeji mpya.
Esma pia akamposti.
Watu zikatrendi sana mpaka akafikia watu wakaanza kufanyia interview, akasema hapana, kwa sababu mimi yule ananisupport, tunasapotiana kwa sababu tupo kwenye industry moja, wote ni watu wa sanaa. Umeona, kwa mimi nipo huku na yuko kule, kwa hiyo tunasapotiana.
Lakini wanakataaga tu.
Watu wanakata, wakasema kwa nini lakini sasa mialiko napewa na nani? Akasema na DIAMOND. Sometime familia ile ya wenyewe kama DIAMOND asiponi inform, basi familia wana ndugu wataniambia kwamba tarehe fulani kutakuwa na event moja mitatu.
Wewe kama nani?
Kwa wewe tunakualika nawe pia uje. Watu wakasema kwamba itakuwa ni pisi ya DIAMOND. Kuna wengine wakaja wakasema kwamba hapana, yule sio pisi ya DIAMOND, ile pisi ni ya Blaza, yani Sallam SK toka zamani, kwa sababu toka hata kipindi cha Zari yupo kwenye Zari watu pata ambayo ilifanyikaga hapa, akiwepo kina Eric Omondi, akina nani, huyu mtoto alikuwepo. Sasa kajiuliza mbona ile ilifanyika zamani sana. Kwa hiyo mtoto inaonekana na WCB ni kama vile familia. Of course haitwendi sana, ikionekana yani yeye ni moja ya watu wanaokisiwa kutoka na DIAMOND. Na DIAMOND unajua siku hizi bana, akionekana tu pisi yote kali yupo karibu naye, watu moja moja wanaanza kuambia DIAMOND mtu wake, huyo ni mtu wa DIAMOND, wanachukua na DIAMOND. Kwa hiyo DIAMOND bana, mpaka mwenyewe sometimes huwa anacheka sana. Anasema da, na huyu tena ameshanipa. Yo, unajua kunichagulia. Na huyu tena wamenibambikizia ni wa kwangu. Ese. Kwa hiyo ilitrendi sana, ikatrendi sana na ikaja ikasemekana kwamba huyu mdada wanafahamiana na Tanasha. Akasema nisho DIAMOND siku moja kumleta nani? Tanasha alikuwa amemleta saluni, akanikuta na mimi niko pale saluni nafanyaje? Natengenezwa nywele. Tukafika pale tukaanza kupiga story mitatu, tukabadilishana nini, akaniambia basi chukua namba yangu, na nikachukua namba yake, tukawa tumeenda. Akawa tumeishia hapa kwa tena kuonana naye nani Tanasha. Umeona baadaye
Watu wakasema kwamba anataka kuwa kama Zari.
wanajifanya kama Zari, Hamisa, Zari na Hamisa alivyokuwa wanajifanya washikaji, mwisho wa siku ikaja akajikuta kapigwa kibendi.
Kwa Hamisa.
Unaona, kwa na wewe labda unapitia zile zile njia ili kumzunguka nani? Tanasha. Unaona, kumbe maskini wa Mungu hatujui sisi kiundani, lakini inaonekanaga wanachekeana, si kuchekeana Kichina au ni vipi? Huenda anaweza kuwa ni pisi ya DIAMOND na Tanasha alikuwepo, maisha yalikuwa yanaendelea.
Sasa leo Tanasha bwana akaweza kumuita nyumbani.
Wakali bata. Sasa unajua alishanunua nyumba yake.
Tanasha, sasa Tanasha manake anawaita wote ambao wanakisomesha toka na DIAMOND, wengine wameshatoka na DIAMOND, wafuasi wa DIAMOND.
Hana noma. Yaani hana noma.
Anamuita Hamisa njoo. Jihani njoo.
Na ni Wema Sepetu tuliona pale aliweza kumposti, aliposti ngoma yake, oh Lavi.
Eh. Kwa leo soon ataenda na yeye.
Anasikiza Lavi akamposti. Kwa maana yake ni yani yeye anaonekana ni mdada fulani ambaye don't care. Dada fulani ambaye hajali liwalo na lio. Yani mdada fulani ambaye Tanasha ni mdada fulani ambaye hana noma. Hana noma na mtu yote kwamba hasa kwani wewe ulipotembea na Mondi ulifanyeje? Ulimaliza? Ishapita hiyo, kama mshaachana mshaachana. Kama text mtarudiana naye fresh, endelea, mimi siumii. Ni mdada fulani ambaye labda hana noma yoyote na kuumia, sikutesa kuumizwa na mapenzi fanyeje, hana noma. Ndio maana anawaruhusu tu wao ambao wanakisiwa kuwa ni washikaji wa DIAMOND, anaruhusu kushare naye vitu tofauti tofauti, kukutana, kufanyeje, akina Hamisa, akina Wema, wote tu, hana noma.
Sasa Tanasha ameposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu huyu Jihani akaja kucomment na kusema kwamba I miss you.
I miss you, nimekukumbuka sana.
Manake toka enzi za saluni.
Toka enzi zile za saluni, kwa sababu yeye mwenyewe alisema jana kwamba walipoachana pia saluni hakuwa tena kubahatika kukutana na Tanasha. Kwa kila mtu alikuwa na mishe zake, unajua mdada naye ana harakati zake, huyu naye ana harakati zake. Kwa hiyo hakuwahi kukutana tena. Kwa sababu ndio amemwambia I miss you mrembo.
I miss you. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba I miss you more. You need to come to see me. Ma.
Takiwa uje unione, uje unione. Unajua sasa hivi yupo kwake. Hiyo anaishi yeye mwenyewe. Kama ni mlinzi ni yani, kama ni walinzi ameweka walinzi yeye mwenyewe. Pesa ni ya kwake. Yani muda wote anaotaka, si ni kwake, hapangiwi na mtu yeyote.
Anaingia muda wote anaotaka.
Kwake, akitaka walete watu wapige party pale, wanywe mapombe, wafanyeje, ni kwake eh? Kwa hapangiwi na mtu, kwa maana anawaita watu uje usinione hata siku moja, kwa sababu anajua kwamba hata ukija hauna shida ya kula, chakula kipo, utakula hata mwezi mzima fresh eh.
Huyu hapa anasema kwamba I love you. Sasa kwamba shemu wake wewe. Ndio watu walianza kumuita Jihan.
Yani shemeji yetu.
Kwamba shemeji.
Watu wanabaki na kumbukumbu sana, wanatunza kumbukumbu mno.
Sasa kwamba Donna na Chibude. Sasa kwamba you look so good. Sasa kwamba I love you so much. Tanasha Donna Oketch. Sasa kwamba Tanasha, I also miss you. Jihani akaja akaongeza kwa kumwambia kwamba queen.
Malkia mrembo wetu kutoka nchini Kenya. Kenya wa Kenyatta.
Huyu anasema kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa kutoka nchini Tanzania. Tunaomba utoe ngoma mpya maana YouTube yako imepoza sana dada Tanasha.
Mashabiki hao.
Hao ni mashabiki.
Kweli.
Kwamba YouTube yake imepoza.
Anavyodai yeye imepoza sasa hivi. Alafu unajua YouTube sasa hivi kidogo itakuwa zimechangamka huko, kina Zuchu, kina Nandy, kina nani, Hamisa Mobetto, kila mtu ametoa magoma. Kwa hiyo ndakuwa na yeye achangamshe, awaburudishe mashabiki zake, asipoe.
Huyu anasema kwamba by the way, Donna Gang, twendeni YouTube tukafikishe na wewe 1 million views. Together we can while we are waiting for another banger.
Hivi sasa itakuwa ina views karibia laki ngapi basi? Kama
Na wewe? Na wewe sijaicheck, hebu ngoja.
6 au 7, no, itakuwa 6. Maana siku nyingi eh?
Siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Tanasha Donna Oketch.
Na wewe.
Tanasha na wewe.
Itakuwa imeshatembea sana.
Tanasha na wewe na 500,000.
500,000. Da.
Ina 567,000.
Ndani ya 3 weeks, sio mbaya.
Ya 3 weeks. Sio mbaya.
Kawaida.
Speed nzuri.
Kawaida kabisa.
Speed nzuri kwa sababu tunajua tena yuko peke yake.
Yuko peke yake, ngoma akasimama mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo mwanzo.
Sasa watu wakiona hivi sasa unajua wakamwona na Zuchu.
Ngoma zidi kutembea.
Kaweza kufikisha 1 million ndani sijui ya 2 days. Watu wanasema Donna hawezi, hamwezi Zuchu.
Kuna promotion tunasema toka jana tunakuwa tunasisitiza hiki kitu kwamba promotion na mtu ndio inambeba mtu. Alipo yeye yule yuko sehemu gani? Umeona Zuchu yupo kwa nani? Yupo kina, amezunguka na Simba, Chui, Tembo, si nani. Yaani amezunguka na wasanii ambao ni wakubwa sana.
Eti Simba, Chui.
Kwa hiyo maana yake wakifanya promotion wakina Mama Dangote, si ni nini Zuchu, wakina Koshamte, unajikuta ngoma inafika mbali sana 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 kwa sababu ni crew ambayo ina uwezo, imeushika muziki. Umeona? Kwa na yeye kwa kiasi chake, kwa kiwango chake alichonacho Tanasha, ngoma kufika pale inatembea kwa sababu ni mdogo, ni msanii, anafanya vizuri, lakini ndo katoka hivi karibuni, halafu promotion alionayo ni tofauti na ya binti Zuchu.
Ndo katoka hivi karibuni.
Ndio maana hata Nandy kuja kuangalia Nandy sasa hivi Sabu ameanza zamani, Sabu sasa hivi huyu hapo anazidiana kidogo sana. Zuchu na Nandy wanazidiana tofauti ndogo sana.
Labda hata wameshapita.
Alafu kutata wameshalingana sasa hivi.
Ngoja tuangalie hapa hivi.
Mambo ni mazito sana.
512,000, 520,000, sijui na ngapi.
Sina ngapi ya, kwa maana yake bado tu kidogo anakuja analingana. Umeona? Kwa ndio hivyo basi sisi tunamtakia kila la heri wote wanaofanya muziki mzuri, Mungu awabariki.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.